Ibada maalum ya kitaifa iliandaliwa jijini Nairobi kuliombea taifa siku moja tu kabla ya uchaguzi mkuu.
Na viongozi wa kanisa kutoka madhehebu mbalimbali walimpigia dua mgombea urais wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua na wawaniaji nyadhifa mbalimbali chini ya mwavuli wa Azimio wanapojiandaa kwa uchaguzi wa siku ya Jumanne.
Naam, Steve Shitera alihudhuria ibada hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Nyimbo za ibada zilitanda katika jumba la KICC ambapo ibada maalum ya maombi iliandaliwa. Maombi kwa waniaji nyadhifa katika muungano wa Azimio la Umoja wakiongozwa na mgombea kiti cha urais Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua.
We thank you for preserving them, O Lord, for such a time as this.
Ni ibada iliyoongozwa na kasisi mstaafu Boniface Adoyo.
To the Father.
Na katika ujumbe wake aliwataka wanasiasa kuweka matamanio yao kando na badala yake kujitwika mzigo kuimarisha taifa.
Stealing public funds, things that don't belong to you, that God has not given you. The alternative of it, the Bible says that God's riches make one wealth, and they don't come with sorrow. They are a blessing to the family. They can be passed on to the family, and the family can enjoy it.
Aidha, Askofu Adoyo aliwataka Wakenya kuishi kwa mshikamano, akisema kwamba uchaguzi utafanyika na Wakenya watasalia ndugu.
This tribalism must come to an end. This assembly was called for that we might begin a new Kenya, a new nation, a nation created by God. You did not choose to be born in Kenya, you found yourself here. Why do we harbor ancient hatred?
Odinga na Karua wakipata baraka na kuvikwa mavazi maalum ya uongozi. Mama Ida Odinga naye akipewa baraka za kuwakaribisha wageni nyumbani.
We'll never lack food in Mama's house. Thank you very much, Mama. Thank you.
The Bible says all have sinned and have fallen short of the glory of God.
Odinga aliyepata fursa ya kuzungumza aliepuka siasa na akazamia pakubwa umuhimu wa amani wakati na baada ya uchaguzi mkuu.
God is good and all the times. We want to see this country united. That basically is the essence of Azimio la Umoja, one Kenya. That we want to create one Kenyan nation, and that your tribe is going to be a Kenyan tribe. All the others are sub-tribes, but you are Kenyan first before you become a member of any other respective community. Thank you for doing this for us on the eve of the elections. And we are confident that with this kind of prayer and the message that the Kenyan people have shown, that the Kenyan people will speak loudly on Tuesday to show that this is the direction that they want to go.
Chambilecho wahenga kilicho na mwanzo hakikosi kituo. Na baada ya kampeni zilizosheheni joto jingi la kisiasa, timu ya Azimio ikiongozwa na kinara wake Raila Odinga wamejisalimisha hii leo mbele zake Maulana kwa kudra, wakimwomba Jalali ushindi siku ya Jumanne katika uchaguzi ambao umetabiriwa kuwa wa amani. Steve Shitera, runinga ya Citizen, kutoka jumba la KICC, Nairobi.